Loko lakini 10:38 16 16 Marko inasema je?
Seze inasema anayeamini na kubatizwa ataokolewa, naye asiyeamini atahukumiwa.
Ndio. Anayeamini na kubatizwa kisha ndio sawa.
Na alama hii zitafuatana nao wanaoamini,
Na alama hizi zitafuatana nao wanaotabiri,
wanaoamini,
itafuatana na wachungaji.
wanaoamini.
Hii alama iko juu ya wale watafaje? Bataamini.
Kwa jina langu watatokeza pepo, watasema kwa lugha.
Kisha kwa jina langu, simamia hata pale. Bale bataamini kwa jina la Yesu batatosha mapepo. Sasa wewe ulisema ulishaka amini, me pepo iko na kufukuza. Eska ulishaka amini, ulijiresansaka ndio mkaea mkanisa. Mtu akiamini kuamini ni kitu kingine. Ndio sababu nilifundisha samedi ilipita hapa, nilisema hivi. Mkristo na kutumikia Mungu ni vitu viwili viko nguvu sana. Kama unabamba decision au yatia naziri mbele ya Mungu, au utakuwa na kitu kenye kukuogopesha na kukusogeza kwa Mungu. Benzenu kama tuko tunatumika hivi na kupata vya Mungu hivi, ni vitu tulisemaka tangu zamani. Sasa unakuwa naona mkuachia au juu. Ulishaka lapa, ulishaka sema, ulishaka tia bilapo na vitu na vitu na vitu. So, utabiacha je? Ndio unakuwa naenda vile vile. Mifie huku. Amen, amen. Yesu mbele ya kutuma banafunzi mu mafundisho, eko na bitu walifanyaka. Saa ya karibu kufa inafika, anaenda kubeba kiingo kenye alikuwa anavalaka mkiuno, anaanza kubeba, anatia mai mubakuli, anaanza kuwanawisha wanafunzi kwa miguu. Mwanasikia vile fasi? Petro anamwambia hautaninawisha mie. Yeye anamwambia kama nisipokunawisha hauna ushirika na mie. Sasa kama unafuata vile fasi? Vitu vya Mungu tuko tunaelewa batu vile vile. Uko unaangalia huyo asema vurugu ndio pale. Hata Yoshua mbele ya kubakia mkazi, Musa aliwekaka mikono yake. Paske Mungu anamwambia Musa anatafuta kukuua. Beba heshima yako uiweke juu ya nani? Ya Yoshua. Sasa mu vitu vya Mungu namo muko vitu unapaswa kujisacrifice, kujitoa kwa wewe peke. Sasa tangu unaanza kuingia mkanisa, ulishaka jitoa juu ya Mungu. Eske ulishaka sema hata kusema mimi ya Mungu paka kufa, sitakaachaka hii maneno ya Mungu. Kuko batu biko wanashuhudia kile kitu muzamiri zao. Sababu paka nikwambie, unapaswa kuniambia, si mimi ndio baba yako. Napaswa nijue. Amen, amen. Unapaswa kusema huyo alitia kilapo kwa Mungu, huyo alisemaka, huyo alisemaka, huyo alisemaka. Yo hata mwenyewe ana mwenyewe. Ile naziri alikuwa anasemaka, si paka na Eli alianza kumuuliza, ala wewe mlevi? Sasa mimi na mlevi. Ni nini sasa? Sawa. Sasa yenyewe baba alimfunulia bilikuwa mule akasema uende Mungu akusaidie. Sasa kufata imani bila kuwa na decision ni kufata Bukristo bila kufikia Bukristo. Sasa imani ya kutosha mapepo hautaipataka. Akupashi kuwa Mkristo mwenye kukimbia ima uwezo. Malizia kile kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38. Mamlaka.